Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanafunzi wa kidato cha nne pia wana mitihani na darasa la saba pia wana mitihani. Lakini labda tu niseme kwamba mitihani ya kidato cha sita ilipaswa kufanyika Mei, lakini pia mzunguko wa mitihani ya kidato cha sita unaenda pamoja na vyuo. Kwa hiyo kama vyuo vimefunguliwa, ni lazima pia na wanafunzi wa kidato cha sita wakamilishe, ili kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mzunguko uende kama ilivyopangwa. Na kama mlimfuatilia vizuri, Mheshimiwa Rais alizungumzia pia wanafunzi wengine. Alisema kwamba tumeanza na hawa wanafunzi wa vyuo ambao wanajitambua na wanafunzi wa kidato cha sita ambao ukiangalia hata kiumri ni wanafunzi ambao tayari umri wao umekuwa mkubwa, nao pia wanajitambua vizuri. Na akasema kwamba tutafanya tathmini kulingana na hali ya maambukizi ya virusi vya korona inavyoendelea, na niwahakikishie Watanzania, na kama ambavyo tumekuwa tukimwomba Mungu wetu na amejibu maombi, na tuna siku tatu za kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza maombi yetu. Mpaka sasa nchi yetu iko vizuri sana kuhusiana na huo ugonjwa wa virusi vya korona. Tuna imani kwamba Mungu wetu ni mwema, ataendelea kulilinda taifa letu la Tanzania, na hivyo basi tathmini tunavyoifanya, kadri ambavyo tutaona hali ikiendelea kuwa vizuri, basi tutatoa taarifa kuhusiana na wanafunzi wa kidato cha nne, wanafunzi wa darasa la saba, tuna kidato cha pili pia wana mitihani na wanafunzi wa darasa la nne. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunamuomba hali iwe shwari ili wanafunzi wote kwa ujumla wao waweze kurejea shuleni. Kwa hiyo cha msingi ni Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuzingatia tahadhari zinazotolewa, kwa sababu kadri Watanzania watakavyozingatia, basi ina maana hata maambukizi yatapungua, na hivyo hata ile tishio la kusema kwamba wanafunzi wakiwa pamoja litaondoka, na hivyo maamuzi ya serikali ya kuweza kufungua shule zote au vyuo vyote, amini shule zote za msingi na sekondari, au hata kuona uwezekano wa kuwapeleka kidato cha nne na darasa la saba yanaweza kufanyika.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.